Kwanza la amani na umoja na mshikamano na maridhiano. Ndugu zangu, wako wengi wamezungumza hapa, wamezungumzia swala la amani kwamba halina mbadala, na mambo yote yanaanza kwanza na amani ndio yaje mengine. Hili lazima tuelewane. Sehemu ambayo haipo amani, jengine lolote halizungumziki, kwa sababu mtakuwa mnahangaika kwanza kuirudisha amani, halafu mzungumze hayo mengine. Kwa hiyo mara zote tuwe na amani katika nchi. Leo tunaona kwenye vyombo vya habari yale mabomu yanayopigwa Palestina, pale kuna jambo litakuzungumzika pale. Wanahangaika kurudisha amani kwanza, halafu wazungumze mengine. Kwa hivyo sisi tunaendelea kusisitiza umuhimu wa amani katika nchi, na bahati nzuri tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha katika kipindi hichi 2020 2025, nchi yetu ina amani, nchi yetu ina umoja, nchi yetu ina mshikamano, nchi yetu ina maridhiano mpaka ya kisiasa. Leo wapo waliotangulia kusema kabla yangu, Pemba hii katika mwezi wa uchaguzi, mwezi wa Oktoba, pangekuwa hivi. Kama tumesahau, tujikumbushe. Wengi wetu tulikuwepo chaguzi zilizopita, hali haikuwa hivi. Haya ni neema hii kutoka kwa Mola wetu. Tulimuomba, ametupa amani, tuidumishe. Ndugu zangu, umoja unakuja pale unapokuwa watu hawabaguani. Leo sisi viongozi wa Chama cha Mapinduzi tukisimama mbele yenu tukisema mtuchague tena, tunajivunia kuleta umoja katika nchi hii. Hapa hapa katika nchi yetu hii kulikuwa kuna watu wanaozungumzia Uunguja na Upemba, nyinyi mashahidi. Hapa hapa katika nchi hii kuna watu walikuwa wanazungumzia asili za watu. Wewe bwana umetoka bara, wewe bwana umetoka Ngazija, wewe Mwarabu wa Omani, wewe Muhindi wa India. Wanasahau kwamba umoja tuliokuwa nao Wazanzibari bila ya kujali asili zetu ndio jambo la msingi. Kila mtu ana asili yake. Kila mtu ana asili yake, haiondoi Uzanzibari wetu. Sasa mimi ninapowasikia wanasiasa wakipanda majukwaani alafu hoja yao ikawa kwamba wewe umetoka asili yako ni bara, inakufanya wewe usiwe Mzanzibari halisi, naona hawa watu wamefilisika. Ukimwona mtu anazungumza hayo, hana hoja ya msingi. Sasa anatengeneza ubaguzi. Ukianza hivyo kwamba huyu katoka bara, wewe mwenyewe unaizungumza una asili yako vile vile, unasahau. Lakini huishii hapo, ndio hao hao baada ya kusema asili watakuja sasa kusema wewe unatoka Pemba au Unguja. Lakini tulishaanza na kule Unguja lipo sana hilo, watu wakawa wanazungumza, huyo kachaguliwa nafasi fulani bwana, kwani wa wapi huyo, wa kaskazini au wa kusini? Walishaanza hayo. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeondoa hiyo hali. Sasa hivi hatuchaguani umetoka wapi. Sasa hivi tunachaguana kwa uwezo wako wa kazi iliyokuwepo mbele yako. Nikitaka waziri, nikitaka mkurugenzi, nikitaka mkuu wa mkoa, wala sitizami katoka wapi. Sina Upemba wala Unguja wala Ukusini wala Ukaskazini, wala sitizami asili ya mtu huyu Mngazija au mtu wa bara. Mradi we ni Mzanzibari, utapata kazi kwa mujibu wa uwezo wako wa kuifanya hiyo kazi. Sasa wapo watakaokataa, lakini haya tunayasikia kila siku kwenye majukwaa. Mtu anapanda anazungumzia asili ya mtu. Huyu hana hoja, hana sera, kafilisika. Ndio maana anasema mambo haya ya kutaka kutubagua kwa asili zetu. Ndugu zangu, serikali ya Chama cha Mapinduzi imesimamia amani, na ndio maana leo tuko mbele yenu hapa tunazungumza ikiwa shwari kabisa katika nchi yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi inazungumzia umoja, ndio maana leo hatubaguani. Hapa hapa Pemba kulikuwa kuna wakati hapa misikiti tulikuwa hatusali sote.
Huu msikiti bwana wa CCM, huu msikiti wa CUF, hapa tumesahau. Mbali zaidi, mimi binafsi nakumbuka nilikuja hapa Pemba, tukafanya kampeni, tukasema tutaendeleza maridhiano katika nchi. Mimi nilikuwa wa kwanza kuzungumza na Maalim Seif Sharif Hamad, Mwenyezi Mungu amrehemu, kwamba tuunde serikali ya umoja wa kitaifa. Katiba inatutaka tufanye hivyo na ndio njia pekee ya kuwafanya wananchi wetu wawe wamoja. Tukakubaliana, tukaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hayo ndio maridhiano ya kisiasa. Ndio maana mpaka leo tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Wapo wanaotusema wamo humo humo ndani ya serikali, lakini wakitoka nje wanatusema utadhani wao hawamo. Narudia tena kusema, sikilizeni sera zao, hamtosikia jambo la kisera, hamtosikia elimu watafanya nini, hamtosikia afya watafanya nini. Mtasikia tu ni ugomvi na matusi na maneno ambayo ya kiubaguzi. Mimi nakwambieni ndugu zangu, kila mtu hapa ana chama chake, una haki ya kuwa chama chochote, lakini mimi ningekuwa wewe, kwanza ningesikiliza huyo ninayetaka kumchagua ana sera gani, atanifanyia nini? Ndugu zangu, amani, umoja, mshikamano, maridhiano ni jambo la msingi kabisa katika nchi yoyote. Tusipoteze hilo. Mengine yote tukose, lakini si hilo. Ndio maana mpaka leo tuna serikali ya umoja wa kitaifa. Wapo wanaotusema wamo humo humo ndani ya serikali, lakini wakitoka nje wanatusema utadhani wao hawamo. Narudia tena kusema, sikilizeni sera zao, hamtosikia jambo la kisera, hamtosikia elimu watafanya nini, hamtosikia afya watafanya nini. Mtasikia tu ni ugomvi na matusi na maneno ambayo ya kiubaguzi. Mimi nakwambieni ndugu zangu, kila mtu hapa ana chama chake, una haki ya kuwa chama chochote, lakini mimi ningekuwa wewe, kwanza ningesikiliza huyo ninayetaka kumchagua ana sera gani, atanifanyia nini? Ndugu zangu, amani, umoja, mshikamano, maridhiano ni jambo la msingi kabisa katika nchi yoyote. Tusipoteze hilo. Mengine yote tukose, lakini si hilo. La pili ni maendeleo. Ndugu zangu, mwaka 2020 nilipokuja hapa nilisema tutafanya maendeleo katika sekta zote. Leo maendeleo tunayagawa katika maeneo matatu: huduma za jamii, miundombinu na uwezeshaji wananchi. Kwenye huduma za jamii, watu wote waliokuja kusema hapa, hakuna hata mmoja ambaye alisema hamjafanya. Namshukuru Mungu kwamba tunakubaliana tumefanya. Skuli tumezijenga. Ilani yetu sisi ilikuwa inasema tujenge madarasa 1500 tu. Tumejenga madarasa 4800. Maskuli ya ghorofa yanaonekana kila pahali, na kuna sehemu kuna zaidi ya moja. Nilikwenda sehemu moja kule katika jimbo la Kiwani nadhani, kulikuwa kuna watoto wakati tunafungua ile skuli mpya, nikaambiwa watoto wapya walioandikishwa hapa sasa hivi 1000. Nikasema hawa wapeni skuli nyingine. Tumejenga skuli mbili kwa wakati mmoja. Lengo ni nini? Lengo ni vijana wetu wasome katika mazingira mazuri, walimu wetu wafundishe katika mazingira mazuri, tufanye vizuri zaidi kielimu. Na hilo halina shaka, kwa sababu hata matokeo yameanza kuonyesha kwamba vijana wetu wanafanya vizuri katika elimu sasa. Form 4 wanafaulu mno, Form 6 ndio usiseme, hakuna asiyokwenda chuo kikuu. Wote tumefanya vizuri. Tupongezeni ndugu zangu. Hata wale ambao hawako chama chetu, pale tunapofanya vizuri semeni. Afya, kila wilaya tumeweka hospitali ya wilaya, ina vifaa vyote, dawa zote. Nchi hii hii ilikuwa ukienda hospitali unapewa cheti ukanunue mwenyewe. Kuna watu wananiambia leo wakilazwa pale hospitali, basi siku ya kutolewa kwenda nyumbani ugomvi, bwana kuna haraka gani, mimi nataka kubaki kidogo hapa, kwa sababu mpaka chakula kinatolewa katika hospitali zetu. Ndugu zangu, katika afya tumefanya vizuri.
Huduma ya maji tumeendelea kusambaza, tunatambua kwamba hatujakamilisha 100%, kuna changamoto. Lakini matangi mangapi tumejenga, visima vingapi tumechimba. Tutaendelea kuhakikisha kila mtu katika nchi yetu anapata maji safi na salama. Upande wa miundombinu, nyie ni mashahidi na wote waliosimama hapa wamesema barabara mpaka vichochoroni. Tumejenga barabara za ndani, tumejenga barabara kuu. Leo nilivyokuwa ninakuja huku tumepita hii barabara mpya hii. Nimefurahi kuiona kwamba imefika mwisho sasa hivi. Na kesho kutwa tumeshazindua ujenzi wa barabara ya Chake kwenda mkoani. Ushaifungua Pemba. Lakini barabara za ndani kila pahali. Tumejenga bandari, bandari ya mkoani si ile. Bandari sasa hivi iko Shumba nyingine na ya Wete inakuja. Tumejenga viwanja vya ndege Unguja na Pemba, tumesha saini mkataba, mkandarasi yuko site, kesho kutwa anaanza ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Viwanja vya michezo kila pahali, kila mkoa tutajenga kiwanja, kila wilaya kutakuwa kuna kiwanja na viwanja vikubwa, Unguja Amani, Mau na hapa Gombani. Mmepita pale Gombani, mmeona kiwanja cha kimataifa. Ndugu zangu, tukisema miundombinu ndio hiyo. Ukitaka kuifungua nchi kiuchumi, uwanja wa ndege, bandari, barabara. Haya ndio tunayoyafanya. Tena hatuyafanyi kwa kiwango kidogo kidogo cha kimaskini, tunayafanya kwa kiwango kikubwa. Miundombinu tumewekeza mabilioni ya fedha. Tufungue nchi yetu kiuchumi. Upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, maana naambiwa wewe bwana, maendeleo yako katika vitu tu, kwenye watu hatujaona. Naambia si kweli. Tumewekeza na kwenye maendeleo ya watu. Tumepandisha mishahara. Hatukusema kwamba tupandishe kwa shilingi 30,000 50 kwa kila mtu. Tumesema tuwapandishie mishahara watu kwa kiwango chao cha elimu, kwa muda waliofanya kazi serikalini. Kuna watu wamepandishiwa mishahara mara mbili ya walichokuwa nakipata. Posho zimepanda vile vile. Pensheni zimepanda kwa wale wastaafu wa serikali na pensheni jamii. Nyinyi mashahidi katika hili, mtu akatae tu, lakini ukweli ndio huo. Asiyetaka kuona na asione, sisi tutaendelea kumwombea dua. Lakini ndugu zangu, tumejitahidi katika huduma za jamii, katika miundombinu na katika uwezeshaji. Sikwambii sasa kwa wale watu ambao tulikuwa hawa wanyonge tunaoita wanyonge hapa. Tumewawezesha kwa zana. Watu wangapi tumewapa maboti ya kuvulia? Watu wangapi tumewapa maboti kwa ajili ya ukulima wa mwani? Watu wangapi tumewapa mikopo isiyokuwa na riba kwa ajili ya kufanya biashara ndogo ndogo? Tumewawezesha wananchi.